Baada ya Israeli kutolewa Misri na Musa, aliwapeleka hadi katika jangwa la Sinai. Kisha baada ya miaka 40 wakatoka na kuingia katika nchi ya Kanaani wakiwa na kiongozi wao Joshua. Wakati huo Musa hakuwepo, alikwisha kufa katika nchi ya Moabu baada ya kuona nchi yote ya Kanaani katika mlima Nebo na kuzikwa katika bonde la Moabu, lakini hadi sasa hakuna ajuaye mahali kaburi lake lilipo. Israeli wanaingia katika nchi ya ahadi na kuishi. Mfalme wao alikuwa ni Mungu akiwaongoza katika mambo yote, pamoja na kuwaletea waamuzi 12 katika nyakati tofauti, akiwemo Samsoni. Waamuzi hawa walitumikia taifa takriban kwa muda wa miaka 350 hadi 400. Na ndipo tunamwona nabii na kuhani na mwamuzi wa mwisho Samueli katika mwaka wa 1050 kabla ya Kristo. Nabii Samueli amewahimiza watu kuungana katika jina la Mungu, lakini baada ya miongo kadhaa ya mapambano, yeye pia ameshindwa kuwazuia Wafilisti na uvumilivu wa watu umepungua. Mtu mmoja kutoka nje ya mahali alipokuwa Samueli anamuita na kusema, "Nabii, tunakusubiri." Samueli anatoka na kusema, "Ni nini kinachowatatiza?" Mmoja anasema, "Tunashukuru nabii, umetuongoza kwa miaka mingi, lakini tunaogopa, ni nani atakayeongea na Mungu baada yako? Ni nani atakayetuongoza dhidi ya Wafilisti?" Samueli anasema, "Wanangu watarisi mahali pangu." Wakati huo Samueli alikuwa na watoto wawili, wa kwanza aliitwa Yoeli na wa pili ni Abiya. Hawa walipewa kuongoza huko Beersheba, lakini wanawe hakuenenda katika njia zake. Waliziacha wakigeukia faida za udanganyifu, nao wakapokea rushwa na kupotosha haki. Basi wazee wote wa Israeli wakakusanyika pamoja na kumjia Samueli huko Rama. Wakamwambia, "Wewe umekuwa mzee, nao wanao hawaenendi katika njia zako. Sasa tuteulie mfalme wa kutuongoza kama ilivyo kwa mataifa mengine yote. Wanao wanalitia aibu jina lako. Hivyo basi utakapoondoka na Wafilisti wakarudi, nasi tutaangalia wana wako kusema na Mungu. Je, Mungu atajibu?" Samueli anakosa neno la kusema, na wao wanasema Mungu hawezi kujibu. Sasa tupatie mfalme kwa ajili yetu, Samueli anawaambia. Lakini tazama wafalme wa mataifa mengine hufanya nini? Wanakuwa wadhalimu, wanawafanya watu wao kuwa watumwa. Wanamjibu, hawawezi kufanya hayo kama wamechaguliwa na Mungu na kupakwa mafuta na nabii mwenye haki ambaye ni wewe. Samueli anasema, je, mngemkataa Mungu wetu aliyetuahidi ardhi hii? Huu ni ufalme wake Mungu, naye ndiyo mfalme wetu. Wanamwambia, una sikio la Bwana Samueli, lazima umuombe atuchagulie mfalme. Maneno yale yanamchukiza Samueli. Samueli anawaambia waondoke na abaki peke yake. Kisha anaingia sehemu yake ya ndani ili kusema na Mungu, naye anasema, nimetoa kila kitu, sasa wamenikataa na wamekukataa na wewe, lakini umesema niwape mfalme, basi bila shaka nitafanya hivyo, lakini nani anapaswa kuwa? Hapa tunamwona Sauli, mfalme wa kwanza wa Israeli ambaye Mungu alimchagua na Samueli akamtia mafuta na kuanza utawala akiwa na miaka 30. Na jumla muda aliotawala Israeli ilikuwa ni miaka 42. Kwa hiyo alikufa akiwa na umri wa miaka 72. Sauli yupo njiani kuelekea katika bonde la Amaleki kupigana vita, akiwa yeye pamoja na mtoto wake wa kwanza aitwaye Yonathani. Ni kwa nini walipigana vita hivi? Ni hivi, wakati ule wa kutoka Misri, Israeli walipokuwa njiani kuelekea Kanaani, Waamaleki waliwashambulia huko Refidimu, hali ya kuwa hawakujua kuhusu vita, lakini Israeli chini ya uongozi wa Musa na msaada wa Yoshua walishinda vita hivyo. Musa alipokuwa ameinua mikono yake, Israeli walipata nguvu na kuishinda vita dhidi ya Waamaleki. Hata baada ya kushinda vita, Mungu hakuwa amesahau kile Waamaleki walichokifanya juu ya Israeli, japo ilipita miaka zaidi ya 500. Imeandikwa katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 2 hadi wa 3. Hili ndilo Bwana mwenye nguvu zote asemalo, nitawaadhibu Waamaleki kwa kile walichowatendea Israeli walipowavizia wakati walipopanda kutoka Misri. Basi sasa nenda ukawashambulia Waamaleki na kuwaangamiza kabisa pamoja na kila kitu kilicho mali yao. Usiwahurumie, waue wanaume na wanawake, watoto na wanyonyao, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda. Wakati wa ufalme wa Sauli, Waamaleki waliishi katika maeneo ya kusini mwa Kanaani, kaskazini mwa Sinai na kaskazini magharibi mwa Saudi Arabia ya sasa. Kwa sasa maeneo haya yanajumuisha sehemu za kusini mwa Israeli ya sasa, sehemu za Gaza na sehemu za kaskazini mwa Saudi Arabia. Lakini mahali halisi pa mji wa Amalek haujulikani kwa uhakika. Sauli anafika na kuwavamia Waamaleki, anawapiga na kuwaua akiwa yeye pamoja na mwanaye Yonathani katika vita. Anashinda vita hiyo. Inasikika sauti ikisema, badala ya kumtoa adui, Sauli anawaacha watu wake washike nyara zao. Sauli anarudi na Samueli anatoka na kumwambia, ulikuwa na kazi moja, amri moja rahisi kutoka kwa Mungu ni kuangamiza kila kitu. Sauli anasema, nimefanya kama alivyosema. Samueli anasema, basi ni nini kilio hiki cha mbuzi masikioni mwangu? Kulia huku kwa ng'ombe na sauti za wanakondoo ni nini? Vilivyokufa vinaweza kutoa sauti ya kulia? Sauli aliambiwa auwe watu wote na wanyama wote, lakini yeye aliacha baadhi ya wanyama wanono ili akamtolee Mungu sadaka, na akamchukua mateka mfalme wa Amaleki aitwaye Agagi, kitu ambacho sio agizo.
Wakati alipokuwa akipewa unabii wa kuwa mfalme, alijiona hafai kwa uduni alikuwa nao. Soma katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 9 mstari wa 21. Lakini Mungu alimuinua na kumfanya mfalme. Samueli akakumbusha na kusema, ingawa zamani ulijiona mdogo machoni pako mwenyewe, je, hukuwa kiongozi wa kabila za Israeli? Bwana alikutia mafuta kuwa mfalme juu ya Israeli. Imeandikwa katika Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 17. Hata sasa katika nyakati hizi wapo watu ambao walifahamu hawastahili kukaa katika nyadhifa ambazo wanazo, lakini baada ya kukaa hugeuka wakaidi na wenye kiburi. Hujiona wao ndio hugawa riziki kwa wanadamu walioumbwa na Mungu. Wanasahau mahali walipotoka na hofu ya Mungu huwapotea kabisa. Samueli alimwambia Sauli, ingawa amebeba wanyama walionona kwa ajili ya kumtolea Mungu sadaka, je, Bwana anafurahia sadaka za kuteketezwa na dhabihu kama vile kuitii sauti ya Bwana? Kutii ni bora zaidi kuliko dhabihu, nako kusikia ni bora kuliko mafuta ya kondoo dume. Kwa maana kuasi ni kama dhambi ya uaguzi, nao ukaidi ni kama uovu wa kuabudu sanamu. Kwa sababu umelikataa neno la Bwana, naye amekukataa wewe kuendelea kuwa mfalme. Samueli alipogeuka ili aondoke, Sauli akang'ang'ania pindo la joo yake, nalo likararuka. Samueli akamwambia, ameurarua ufalme wa Israeli kutoka kwako leo, naye ameutia kwa mmoja wa majirani zako aliye bora kuliko wewe. Hii ni sababu ya pili ya Sauli kukataliwa na Mungu. Lakini chanzo cha kwanza cha Sauli kukataliwa na Mungu ni hiki. Yeye alichagua watu 3,000 wa vita, watu 2,000 akawa nao katika Mikmashi na katika mlima wa Betheli katika ardhi ya watu wa Efraimu. Na kisha akampatia mwanae Yonathani watu 1,000, akakaa nao huko Gilbea katika ardhi ya watu wa kabila ya Benjamini. Yonathani akaipiga ngome ya Wafilisti iliyokuwepo hapo Gibea, na Wafilisti wote wakapata habari. Vita kuu ikatangazwa. Wengi wa Israeli wakaogopa, kwa kuwa Wafilisti walikuwa na jeshi kubwa kama mchanga wa pwani. Samueli akamwambia, tutafanya ibada kwa Mungu huko Gilgali. Gilgali ipo kaskazini mwa Yeriko, lakini kwa upande wa Betheli iko mashariki. Samueli alimpa siku 7, naye atakuwa amefika mahali hapo. Wakangoja na siku 7 zikapita, huko vuguvugu la vita likiwa linaendelea na hofu ikazidi kutanda. Watu walipoona Samueli hajatokea, wakaanza kuondoka kwenda kutafuta mazingira ya kujificha ili kuzinusuru roho zao. Sauli alipoona hivyo, akaongoza ibada mwenyewe, akatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka ya amani. Alipomaliza tu, nabii Samueli akatokea na kumwambia, umetenda kwa upumbavu, hukuyashika maagizo ya Bwana Mungu wako aliyokupa. Kama ungelitii, angedumisha ufalme wako juu ya Israeli kwa wakati wote. Lakini sasa ufalme wako hautadumu. Bwana amemtafuta mtu aupendezaye moyo wake na amemchagua awe kiongozi kwa watu wake, kwa sababu hukuyatii maagizo ya Bwana. Hapa ni Bethlehem, mahali alipozaliwa Daudi, na huyu mtoto anayechunga hapa ni Daudi mwana wa Yese. Anamwona mbwa mwitu na kumpiga kwa jiwe katika kombeo. Samueli anamuita na kumuuliza jina lake, naye anasema anaitwa Daudi. Inasikika sauti ikisema, kwa kujaribu kuwapendeza watu wake, Sauli amemchukiza Mungu. Sasa Mungu amemwagiza nabii wake Samueli kumpata mfalme mpya. Samueli anasema, na kutia mafuta wewe Daudi wa Bethlehem kuwa mfalme ajaye wa Israeli pale Sauli atakapokufa. Kisha anamtia mafuta. Sasa tukio hili kwa mujibu wa Biblia halikutokea hapa, bali lilifanyika mahali walipokuwa familia nzima, wala si katika machungo kama ilivyo hapa. Sauli anakunywa mvinyo huku akisema, Bwana, nilidhani naifanya kazi yako, kupigania ardhi yetu na kuujenga ufalme wako. Baada ya Daudi kutiwa mafuta, maandiko yanasema Roho wa Mungu alimwacha Sauli na kuambatana na Daudi, na kwa Sauli ikaachiliwa roho mbaya ili imtese. Sauli akateseka. Nathani akamkuta baba yake akiteseka na kumuuliza tatizo ni nini? Mbona tumepata ushindi mkubwa? Sauli akasema anahitaji kupumzika. Watu wake wakamletea mpiga kinubi ili atakapopiga ajisikie vizuri, na mpiga kinubi aliyetafutwa ni Daudi. Naye akapiga kinubi mbele za mfalme, naye akapata nafuu. Sauli akampenda sana Daudi na kumfanya mbeba silaha wake wakati wote. Inasikika sauti ikisema, baada ya muda Daudi anakuwa mtumishi katika makao ya Sauli, mfalme katika kusubiri ili kuilinda nchi ya ahadi. Waisraeli lazima wawashinde Wafilisti, lakini mfalme Sauli amepoteza baraka za Mungu. Sasa anakabiliwa na bingwa mkuu wa Wafilisti, Goliati. Goliati anapita katikati ya majeshi ya Wafilisti yaliyopo katika uwanja wa vita na kusema, je, mmoja wenu atapigana nami, enyi Waisraeli? Ukishinda, Wafilisti watakuwa watumwa wenu, nikishinda, mtakuwa watumwa wetu. Nathani anasema, mtu mmoja ni lazima apigane naye. Sauli anasema, sio wewe Jonathan. Kisha anatangaza kwa askari wote wa Israeli kuwa shujaa atakayemshinda Goliati atakuwa tajiri, na ukimya unatawala. Goliati anasema, hakuna hata mmoja katika Israeli, hakuna hata mmoja aliye mtu wa Mungu. Imani yenu ipo wapi? Mungu wenu yupo wapi? Daudi kwa nyuma anasema, nitapigana naye.
Sauli anasema, Daudi, wewe sio askari, wewe ni mchungaji. Daudi anamwambia, ndiyo, mimi ni mchungaji. Kama niwalindavyo kondoo wangu, ndivyo Mungu atanilinda. Mimi nitamuua huyu. Sauli anamletea ngao na kumwambia, nahitaji hiyo kupambana. Daudi anaiweka chini na kusema, atakuwa bora bila hiyo ngao. Anaokota jiwe na kwenda mbele, huku akisema, naam, nijapokwenda katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa, kwa maana upo pamoja nami. Fimbo yako na gongo lako vyanifariji. Umenipaka mafuta kichwani mwangu, kikombe changu kinafurika. Hakika wema na rehema zitanifuata siku zote za maisha yangu. Daudi anakatiza mbele ya majeshi ya Israel na kusimama mbele. Goliati na Wafilisti wanacheka. Goliati anavua kofia yake na kuambia Wafilisti kuwa Israeli imempata bingwa wao. Wanacheka sana. Goliati anasema, usipoteze muda wangu, kijana mdogo, wewe ni mdogo sana kufa. Daudi anasema, nitapigana na wewe. Kisha anatoa kombeo yake na kuweka jiwe. Anazungusha kupata kasi, kisha anarusha kuelekea usawa kichwa cha Goliati, naye linampata kichwani na kuanguka hapo hapo. Nathan anashangaa na kusema, aisee, Daudi kaweza. Daudi anakimbia kuchukua upanga wa Goliati na kumkata kichwa, kisha anakiinua. Sauli anasema, haya, natufuatia Wafilisti kuwa watumwa wetu sasa. Israeli wote wanaotoka na kuwakimbiza Wafilisti. Sauli anamsifu Daudi na kumpongeza. Jonathan naye anamfariji Daudi na kumwambia twende pamoja. Basi kuanzia wakati huo Daudi akawa mpiganaji wa vita, askari katika jeshi la Israeli chini ya mfalme Sauli. Akawa hodari katika jeshi tangu utoto wake hata ukubwa. Lolote Sauli alilomtuma Daudi kufanya, alitenda kwa hekima, hata Sauli akampa cheo cha juu katika jeshi. Jambo hili likawapendeza watu wote, hata maafisa wa Sauli pia. Watu walipokuwa wanarudi nyumbani baada ya Daudi kumuua yule Mfilisti, wanawake wakaja kutoka pande zote za miji ya Israeli kumlaki mfalme Sauli kwa kuimba na kucheza, kwa nyimbo za furaha na kwa matari na zeze. Walipokuwa wanacheza wakaimba, Sauli amewaua elfu zake, naye Daudi makumi elfu yake. Sauli akakasirika sana. Sehemu hii ya kurudiarudia ya wimbo huu ilimkasirisha sana. Akafikiri kuwa wamempa Daudi makumi elfu, lakini mimi wamenipa elfu tu. Apate nini zaidi isipokuwa ufalme? Kuanzia wakati ule na kuendelea, Sauli akawa na jicho la wivu juu ya Daudi. Sauli anatoka ndani na kuwakuta watu watatu wamekaa katika sebule, akiwemo Yonathani mwanaye Daudi na Mikali binti yake wa pili kati ya wawili aliokuwapo nao. Biblia inasema Yonathani akampenda sana Daudi na roho ya Yonathani ikaambatana na Daudi, wakawa zaidi ya marafiki. Sauli anaita Daudi, Daudi anaitika na Sauli anamwambia amfuate. Daudi anainuka na kwenda mahali alipo Sauli na kuinama. Sauli anamwambia, umekuwa bingwa wetu tena kwa mara nyingine, umeua maelfu. Yonathani anadakia kwa kusema, ni makumi elfu. Sauli anasema, naam, makumi elfu. Watu wetu wanakushukuru sana. Daudi anasema, Bwana ametubariki sote. Sauli anasema, ninahitaji nikupe zawadi. Kisha anamwangalia Mikali, naye Mikali anamtazama, ninakupa binti yangu Mikali. Mikali anatabasamu na Yonathani anaona raha. Daudi anashangazwa na kusema, ni jambo la heshima sana mkuu wangu. Yonathani anasema, tumekuwa ndugu sasa. Sauli anasema, lakini yakupasa ulete miili 100 ya Wafilisti iliyokufa kwa mkono wako mwenyewe. Yonathani anasema, baba alihatarisha maisha yake vya kutosha, hiyo haitoshi? Mikali anasema, itakuwaje asiporudi? Daudi anasema, nitarudi kwa mapenzi yake Mungu. Daudi anatoka na kukusanya watu kadhaa ili kwenda kwa Wafilisti kuwaua. Sasa hiki alichokifanya Sauli hakikuwa cha kweli, bali ni unafiki. Mwanzo Sauli alimwambia Daudi, huyu hapa binti yangu mkubwa Merabu, nitakupa umuoe, endapo tu utanitumikia kwa ushujaa na kupigana vita vya Bwana. Kwa maana Sauli alisema moyoni mwake, sitainua mkono wangu kumuua, acha auawe na Wafilisti. Lakini Sauli hakufanikiwa kumuoza Merabu kwa Daudi, kwa kuwa Merabu aliolewa na Adriel Mmeholathi. Huenda Merabu hakumpenda Daudi, na ndiyo maana akaitupilia mbali ahadi ya baba yake ya kuolewa na Daudi. Lakini Mikali binti Sauli alimpenda Daudi, nao alipomwambia Sauli juu ya jambo hili likampendeza. Sauli akawaza, nitampa Daudi binti yangu ili apate kuwa mtego kwake, ili kwamba mkono wa Wafilisti upate kuwa juu yake. Ndipo Daudi akapewa Mikali binti wa Sauli, na mahari yake ikawa ni govi 100 za Wafilisti. Alisukumwa mautini pasipo kujijua. Hii ni nyumba ya ufalme iliyopo Gibea. Ilikuwa mji ulioko katika eneo la kabila la Benjamini, kaskazini mwa Yerusalemu, ndipo mahali ilipokuwa ikulu ya Israeli kipindi cha utawala wa Sauli. Gibea ilikuwa kitovu cha utawala wa Sauli, mfalme wa kwanza wa Israeli. Sehemu ya kwanza ya mapitio ya tamthilia ya The Bible inaishia hapa. Tutaendelea tena wakati mwingine ili kufahamu ni nini kilitokea katika sehemu ya pili na ya mwisho. Jambo moja la muhimu kwetu sisi ni wewe kupata shauku ya kutaka kumjua Mungu zaidi na zaidi. Usiache kusubscribe chaneli yetu, comment, like na share kwa wengine, na Mungu azidi kukubariki.